Ndugu yangu ya.
Anawazinguaje? Za saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema, vipi hali?
Fresh. Toweni macho tunawaambia kama anazingua toweni macho.
Vipi tamaa dua
Ah, nadua na huyu kaka ndugu yangu. Unajua yuko serious.
mpaka kapitiliza.
I say. Acha kabisa. Yaani yuko serious muda wote. Shida nyingine hiyo.
Ah. Asgara. Ah, sawa.
Hiyo ndio shida.
Hiyo kawaida sana, asiwatisheni. Yaani mimi simba kwangu mimi ni kama paka. Mimi nakamata mkono mmoja tu shingoni hapo. Nakamata hii simba natulia hivi. Mimi ndo issue zangu hizo. Mnacheka nini?
Simba. Wewe unamkamata simba.
No. Acheni basi dharau basi. Mnacheka nini? Ah.
Wewe.
Tulia. Eh! Ah! Yaani mwambie nilimkamatia mimi nyoka. Yeah. Tena yeye alishindwa kumkamata. Na ana mikoba mitatu ya babu yake, mjomba na shangazi yake. Lakini nilipofika tu nyoka tu anakonda ya.
Haki ya Mungu.
Nikachukua nikamtia kwenye mfuko pale. Je, mnavuruga mipango unajua. Mnavuruga mipango ya watu.
Bwana, kama simu yako muhimu nenda ndani, kaongelee chumbani kwako.
Alafu na
Sio unatutisha tisha tu hapa.
wewe jiangalie, wewe mgeni tu hapo. Unakuja. Sasa huyu anakuweusha huyo. Endelea kuwa mwehu. Hapo na bahati jue. Unakaa nyumba moja na shujaa, shujaa wa wanyama, King of Voice, Lion, wanyama yani.
Jamani. Inatosha.
Inatosha hiyo vipi? Wewe jiangalie utakuta mambo msimu huu.
Nishazoea.
Wote ni habari.
Kila siku kutishwa tu.
Ah, kaka na sifa. Haki ya Mungu.
Asante, nimeshiba. Niambie ulichoniitia.
Sasa brother, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Ila mpunga huu unawacha huo. Punga limekolea nazi, alage limekolea nazi. Alage nimenunua kwa bwana Chotile hapo. Pita huko. Sisi waone jamaa tusaidia sana Chotile, mzee Chotile. Sasa brother, kwa jambo mimi nataka nikukumbushe. Najua kabisa kuwa unakumbuka. Ila sisi binadamu labda kidogo na jazia jazia tu, labda umefadhaika kidogo. Kama ilivyo ada kaka, sisi tunakaa ndani, nyumba inahitajika ifanyiwe usafi. Sasa maana yake ni vipi? Mimi ndio nimemaliza leo zamu yangu ya usafi. Hapo na unaona mikono yangu? Umeona? Kwa nimaliza usafi ndo nawajibika hapa. Sasa kesho ndo zamu yako wewe. Kesho ndo zamu yako ya usafi. Na tena nilikuwa naomba uamke asubuhi sana ufanye usafi ili mimi nikiamka hapa kesho. Sasa jamii hapa sitoki kesho. Nikute nyumba iwe safi baridi. Kama leo umeona nyumba baridi imetulia, umekuja hapa na madevu yako imetulia, tumeshakuelewa. Na ndio ulichonitia. Umeona nyumba ilivyokuwa sana, mimi kesho nataka hivi hivi baridi. Sawa ka?
Sawa. Jasmine atafanya.
Ah? Umesemaje?
Nimekwambia sawa, Jasmine atafanya.
Sasa kivipi yani? Kivipi?
Kwani shida iko wapi?
Shida ni usafi.
Sasa kwani kuna siku umekuta choo kichafu?
Hapana.
Sasa ndio maana nikakwambia sawa, Jasmine atafanya.
Ah, Jasmine tayari baba, mzee baba, baba yangu. Bwana mirefu. Jasmine tayari kashafanya. Kamaliza Jasmine, ndio nimeingia mimi, nimemaliza leo. Kesho ndio unaanza wewe. Si umenielewa?
Hayo ni makubaliano yangu mimi na yeye, wewe na kuhusu nini?
Sasa kivipi sasa ndio kivipi wewe kaka? Wewe unachukuliaje kwanza? Kwa hiyo baba mundani wewe unajikuta father au si yani manake au sio? Unajikuta yeye ndio baba mjengo, si ndio manake? Na wewe kumtumia vibaya Jasmine umeanza lini? Jasmine sasa tumekuja tumemkuta wote, inabidi wote tumtumie. Unamtumia wewe tu Jasmine wewe tu. Kwa hiyo unajikuta umeoa au sio? Ah, unajikuta umeoa. Na Jasmine kwa nini nakusaidia wewe kila siku? Wakati mundani sisi wote tunatoa hela mundani, wote tunalipia kila kitu mundani. Iweje wewe? Au kwa sababu ya rangi yako? Na hiyo rangi mimi nahisi brother, hiyo rangi ya dukani hiyo. Unajichubua wewe, wewe Mkongo wewe, sio Mtanzania kabisa. Wewe ni Mkongo brother. Unajichubua. Na mimi rangi nikiamua sasa nakuwa nayo. Jasmine atafanya Jasmine tulivyokubaliana. Ukubaliana lini yule? Umekubaliana wewe na baba mwenye nyumba, sio wewe na Jasmine. Sasa na mimi tunaingia makubaliano mimi na Jasmine. Na wiki hii brother nakusimamia.
Yaani kuanzia kesho kaka nakusimamia mwanzo mwisho. Ile to titi for 30, ile inaitwa Mako Dinda Mako Stamina. Au nini ile? Huyu jamaa alimbaga nini? Hii inaitwa bumper to bumper. Ya. Hii wiki ya bumper to bumper. Bumper to bumper. Kashamtibua. Jasmine. Yaani mimi sisaidie Jasmine. Ah. Hii wiki ya bumper to bumper anafanya. Hii wiki akia Mungu ana labda mimi sikutokea Sumbawanga. Anafanya usafi huyo. Ala.
Karibu.
Excuse me.
Karibu. Oh, Ndonga.
Yeah, it's me.
Vipi?
Fresh you. Habari yako?
Safi, umependeza.
Na urefu unachangia.
Ni shida.
Kwa kweli.
Kumbe unapendezaga hivyo.
Yeah.
Karibu.
Unalionaje lipigo?
Kumbe unapendezaga hivyo.
Ah, hii si weekend bwana.
Eh?
Yeah. Tunaianza weekend yetu kwa mtindo kama huu.
Jamani, hatari.
Mhm. Yeah.
Karibu.
Asante sana.
Niambie.
Ah, nashukuru Mungu. Sasa mi bwana nimekuita, kuna jambo kidogo nataka nikueleze Jasmine.
Niambie.
Jambo lenyewe bwana, unajua au basi bwana.
Lakini basi vipi sasa? Unataka chai?
Leo weekend bwana, chai ya nini bwana Jasmine, weekend kama hii bwana.
Kumbe
Leo juice. Weekend juice tu.
juisi ipo, sema haijapata baridi.
Ah, sio ya umu. Ila bwana, kikubwa labda mimi wacha tu nikuulize tu swali Jasmine. Hivi kwenye maisha yako labda ni kuhusu upendo, si ndio? Ya labda ulishapenda au labda unapenda?
Katika maisha yangu zamani nilikuwa sipendagi, ila sasa hivi
Ndio.
ninapenda sana kwa yule mtu ambaye nampenda.
We. Ndonga mimi. Huyo mtu ambaye unampenda sasa hivi labda yukoje labda?
Yaani huyo mtu yuko urefu kama hivi ulivyo wewe hivi,
Ewa.
urefu wake kama urefu wako.
Yaani kivipi yani? Unamaanisha nini labda?
Ninamaanisha ni urefu wake kama wewe hivyo.
Si ndio uniambie sasa yuko vipi labda?
Sasa mbona
Niambie sasa yuko vipi, anafanana vipi na mimi labda kama mimi akivipi yani? Si ufunguke sasa nikuelewe.
jamani, ni mweupe mwembamba, yani ni yuko vizuri tu.
Bashari weekend za watu.
Yaani ni mzuri zuri fulani.
Huko ndani ulikuwa unafanya nini?
Nimepumzika tu, nimejiogea zangu hapa, nimekaa zangu nimepumzika.
Basi kapumzike.
Kwani vipi Ndonga?
Naambia weekend yangu.
Ndonga.
Wewe boya wa Kimatumbi wewe, kapumzike. Wewe ni eti mimi. Wewe manyonyo ni.
Kwa unategemea mimi nipende yeye? Jamani. Kwa ndio maana leo kajitahidi kuchomekea mwenyewe, anakuja hapa anajilamba. Jamani, Mungu huyu. Anisamehe bure mimi. Msema ukweli mpenzi wa Mungu. Ndugu yangu mimi nimekwama.
Na nini tena?
Nimekwama kwa huyu mkaka.
Yupi?
Yule white ambao serious. Yaani ninampenda hadi basi, lakini hata kunielewa. Vituko vyote ninavyovifanya mimi. Najipikirisha pikirisha, namuita chakula tayari, mara hivi, mara hivi, lakini hataki kunielewa.
Sasa shoga yangu, kwa nini usiutumie wanawake wako? Kama kweli unampenda na unamhitaji.
Yule lopolopo akitokaga huwa yeye ninajaribu hata kuchukua kikanga kile chepesi, natembea, yeye yuko hapo. Unajua hata astuki tena, yuko serious. Naenda nagonga, Chakula. Unajua kwa mapozi? Weka hapo. Asante. Kamaliza.
Ana matatizo. Haki ya Mungu sio mwanamume. Sasa mwanamume gani unamvalia kikanga kimoja? Haya, mwanamume tu yule mwanamume ukipita tu mtoto wa kike tayari. Haya, yeye mtu gani? Haki ya Mungu wao. Hivi unajua wale mashoga ambao mashoga ajifanya shoga lakini ngangali.
Wewe hayo maneno, punguza ukali wa maneno.
Wewe hujai kuwaona?
Hata jiulizie kile kilopolopo kile.
Wapi?
Yule mwingine yule black. Yaani wewe ndio unamuona kabisa ananishobokea kwamba ananitaka. Ila mimi sina shobo naye.
Tatizo kile nacho hakina mvuto. Yaani hicho tu maskini. Ndio kinachomkosti mkaka watu. Lakini akikuwa na mvuto.
Kila shetani ana mbuyu wake. Mimi napendaga sana wanaume weupe.
Ama
Wananichanganya vibaya mno. Sasa kile kinapokuja basi ukikita tu mara moja kile cha maneno maneno hichi hapa kishafika.
mama.
Mimi naambia jamani, Mungu nisamehe, mimi usimtaki, nataka white.
Ah.
Yaani akili mbovu.
Chezea waiti.
Yaani ingekuwa ndio yuko kama yule. Juzi tumekita ndani huko kimeingia. Yaani kile kilaini. Yaani unajua kilaini? Hata usisumbuke kuvua suruali, anakuvua.
Ah, sasa mimi shoga nilivyokuwa nina gundu na kupendwa, ningekapata kale.
Unakataka kale. Ah, mimi mwenzio mzuka wangu white. Yaani wewe japo nitapita. Kwa vile tu naona nakwambia ukiongea kilugha hapo utakuwa uelewi. Alumbiche nungu chochote cha kumimena. Kwenye mamto kitu kumtilia mwili mkosi. Kwa hiyo namsaidia tu lakini sio type yangu. Japo mimi ananipenda hivi. Ningeambia tu Koleta kakuelewa. Dada huyu hapa.
Usimwambie bwana wewe.
Sasa siwezi kumwambia lakini dada shida hiyo nayo.
Ah, ile ni shida kweli. Sasa bwana kidogo hata ndo hapo sasa ndo napata mwanamke sasa.
Hapa
Wanaendaenda wanapata mimba, bora mtoto afanane na mama.
achukue baba hapo cha kike.
Shida. Bora mwanamume kama yeye. Sasa ananichekesha kama vidole vyake akifanya hivi. Ai, ling nani.
Wewe. Wewe. Yaani japo unakuja mara moja tu lakini ushamjua yule mtu jinsi alivyo.
Akifanya hivi maskini ya Mungu ni
Koleta. Hatari, yani ni hatari. Ila anajali. Anajali sana.
Watu wa hivyo ndo wanavyokuaga.
Sio kile kisiriasi changu kile jamani, mimi kile nikikipata kile. I say.
Yes. Wow. Habari yako?
Salama.
Naona upo.
Sipo.
Sawa. Sasa huyu kiumbe yupo?
Ametoka.
Ametoka. Hata hivyo pia sio mbaya. Na hivi wewe ndo unaitwaga nani vile?
Koleta.
Coretta. Wow, una jina zuri sana. Na hivi Coretta, una habari kama wewe ni msichana mmoja mzuri sana? Yaani ni msichana mmoja mzuri sana. Yaani una kila sifa za kuwa mwanamke. Kwanza sura yako, macho yako madogo madogo ya kama njegere pori, alafu una tabasamu fulani na hiyo rangi yako hiyo. Wazungu na unasemaga Africa beauty ama African queen. You my African queen.
Hicho ndo kichokuleta hapa eh?
Sinakupa sifa.
Za nini?
Nakusifia.
Unanisifia kama nani?
Mwanamke ukipewa sifa sifika, ukisifiwa sifika mwanamke.
Oh.
Lumbujika mama, ringa.
Sio kwa watu kama wewe babu.
Kumbe kwa mtu kama nani?
Wapo.
Wakina nani sasa?
Utajua tu.
Kwa sasa wewe, hebu kwanza nikuulize swali. Wewe unajikutaje kwanza?
Najikuta hivyo hivyo unavyoona wewe.
Unajikuta nani kwa mfano?
Utajua babu wewe nifanye kazi zangu, maana nitakiendagata kama wewe nisingetoka.
Hivi wewe Koleta. Ngoja nicheke. Hivi wewe mdada kwanza wewe unajikutaje labda kwa mfano? Naongea na wewe nakuuliza wewe unajikutaje? Kwa hiyo siku hizi wewe mama umeanza kujisahau. Kipindi unakuja hapa unapaka mafuta kula, mafuta kula hapa. Nikipishana na wewe mama unanuka mafuta kula kama samaki.
Unanuka mafuta ya kula kama nyanya zilizokuwa kwenye mchuzi. Leo unazimu wa viroshen roshen unapewa, unapakapaka, unajikuta mwenyewe ndo chuma au sio? Unajikuta piskali. Afu lingine pia unajiita piskali sasa hivi, nguo zenyewe ulizovaa hizo za kuwazima mama. Na hazije kupendeza, zinampendeza mwenye nguo mwenyewe. Yaani binti hivi kwanza umeona aibu? Yaani unazima nguo, unakuja pia unazima mpaka chumba. Mtoto kike unakula kwa mwanamke mwenzako kweli, unashinda kwa mwanamke mwenzako, uone aibu? Mimi nimekaa tu hapa nakupa sifa, mtoto naye ujisikie huru, ujisikie binadamu. Hauna lolote mama, hauna uzuri wa sifa nini? Haya nilivyokuambia, sio una macho kama njegere poli, mtoto mzuri. Mama sio African Queen. Wewe sio African Queen. Kwanza unakumbuka ulivyokuwa unakuja, miguu yako ilikaa upande hivi. Sasa hivi unavyoingia humo ndani humo wewe unavyokaa kwenye kitanda iko mtoto unaingiza miguu sasa hivi imenyoka hivi, unajikuta konki. Unajikuta Isha Madinda, si ndio? Hakuna lolote mama. Na nywele zako hizo za kipilipili. Asiyekujua nani? Kwanza unanuka vumbi mama, unanuka vumbi. Kwenu Bigwa, rudi Bigwa, maisha hapa imekushindwa. Unazima nguo ya ndani mpaka chumba na vyakula, unakula kwa mwanamke mwenzako. Wewe mwenda wazimu kweli wewe? Na mimi sina kazi eti. Eti sina kazi. Eti namsifia mtu kama huyu, sioni aibu. Mwenda wazimu wewe. Kumbe nilikuwa naelekea hivyo.
Sasa
Safi. Vipi? Mzima?
mzima
Ndio unaondoka?
ndio anaondoka.
Nilijua leo upo.
Tena umenitupa mkono.
Ah, unatumia maziwa?
Natumia ila kwa leo sihitaji.
Good morning. How are you? I'm fine. How about me? It's fine. Piga tano brother. Sawa. Sasa kaka, ni bwana, kuna mtu namtafuta. Na hata hivyo nimejaribu kumwangalia kule chumbani kwake hayupo. Chumbani kwangu pia hapo, chumbani kwangu mimi hapa hayupo. Nimeangalia kule uani, nimezunguka nyumba nzima, nimepiga duara pia nimemkosa. Kibaya zaidi, nimejaribu hata kuangalia milango yote imefungwa. Wazungu wasemaga ipo close, sema close. Sawa, yani close maana yake ni kufungwa. Sasa kwa kweli nyumba kubwa brother, ai nyumba kubwa sana. Sasa bila shaka atakuwa yuko humo. Namuulizia Jasmine.
Jasmine
Ya.
yupo ndani. Pita. Pita.
Ah, come on. Mwite tu hapa tuzungumze, tujadili kidogo hapa hapa. Hapa hapa.
Ah, wewe unamtaka Jasmine?
Awe koma wewe. Usinichukulie mimi boya sawa? Mimi sio boya kama unavyochukulia wewe. Mimi mwenyewe pia hiyo mchezo naweza vizuri kabisa. Mimi mwenyewe pia niko on fire. Mimi niko on fire brother. Niko on fire.
Wewe unaogopa nini?
Ananijua mimi nani kutoka Sumbawanga. Waulize mbuzi, mbuzi kule, ng'ombe kule. Nilivyokuwa najua kuwachunga vizuri kwenye machungo yao. Nishindwe kukuchunga wewe mshenzi mmoja. Yaani wewe hizo dharau sana unaletea mimi. Brother, mimi sio kunusa tu. Wewe unanusa. Wewe unanusia mimi unanusa. Mimi nataka nikupenda lamba. Sumbawanga. Mimi nikupenda lamba hivi kama mchuzi umegandia huko na kokona. Wa Sumbawanga tunasema ni kukokona na ulimi yeye. Atia ujinga ujinga pia. Ala, kama yupo si ndio nje. Wewe utaujinga pumbavu. Lakini sema huyu yuko serious na kazi zake. Ah, huyu bwana ile jambo analifanya kweli. Nikanusia mimi tu. Sio kanusa, kanusa. Kanusia mimi. Ah, mimi najuta kukaa naye bwana. Mkimwona hata na watu wenye videvu kama hivi hao ndio wenyewe. Mbwa huyu mshenzi sana, shetani ibilisi lana. Sasa leo kanusa, za kesho atalamba huyu. Atalamba huyu. Kwa Mungu nakwambia ni kweli, atalamba kweli. Mimi kwa natoka somo la maji, somo msaji.
Koleta ndugu yangu, hii hali ilipofika sasa, ninaona maji ya shingo haya hapa. Dada, nimechoka, nimechoka.
Jasmini, kwa nini usiondoke?
Kuondoka? Niondoke kwamba niondoke mara moja, nirudi ama niame?
Uame. Hivyo unaona raha kila siku unavyokazi kuhangaika eh? Kila siku ni mtu wa huzuni. Kila siku wewe Mkoleta, mwenzio kimenitokea hiki, kimenitokea hiki. Unajisikia raha? Uone kero?
Asa, mimi hapa unajua kabisa yani, nimelipia mwaka mzima. Kwa hiyo pesa yangu naiachaje?
Jamani. Si unamwambia akugee ambayo kodi ambayo ilobaki huko mbeleni.
Lakini kumbuka kwamba unapoamua kuhama mpangaji, hayo ni maamuzi yako. Baba mwenye nyumba anakuwa hahusiki. Yaani mawili, akufikirie kwamba nitakupa nusu ama la.
Yule mzee anaonekana mstaarabu. Ukimuomba haki ya Mungu anakugea. Ondoka udugu wangu.
Haya, ngoja nifanye maombi. Kama yatakubalika tasogea, maana nimechoka shogangu. Haya, acha nijaribu kuongea naye. Akinielewa nitashukuru, nisogee, maana hii hali hapa sasa ni mbaya
Kweli shoga yangu, ama uondoke. Maana siku najikuta uko juu ya nyumba.
tena juu ya bati kabisa.
Ah.
Maana kila kunapokucha nyumba hii kuna kucha, kuna pembe, kuna hili, kuna yaani shogangu, yani ni vituko mpaka sina raha na nyumba. Ninatamani kila muda hata nikuonewe kidogo, yani tukikaa ndio naona kama amepungua.
Usiwaze bwana udugu wangu. Kuna nini huko jamani? Mimi nina njaa sana.
Wewe tena umeanza tena huko, utapika utakutana na paka weka kawashe gesi, weka sufuria pale, songa ugali, tunanunua samaki wa kurumagia, tunakula ugali.
Hapo sasa ndo umeongea.
Hatuna mtoto.
Ah, sasa wanapoingia jikoni mtihani.
Haya, wewe tena gesi, dakika 0 tu ugali tayari. Haya, nitakupikia, si mgeni. Ndonga, nimekuita hapa nina wazo. Wazo langu jipya, tumuite baba mwenye nyumba aje tukae kikao, wewe na huyu mwenzetu Serious. Nataka nivunje mkataba, nimechoka na haya mazingira humu ndani. Ndonga,
Kwanza ngoja kwanza. Umesemaje kwanza?
tukae na huyu mwenzetu Serious.
Mbona sasa wataka unichanganye? Jasmine, kumbuka umenitoa mimi usingizini unajua. Nililala mimi. Jana mimi sijalala kabisa, nadhani mwenyewe unajua hilo. Huu ulikuwa ndo muda wangu wa mimi kulala na kupumzika, lakini umenigongea mlango, umesema una wazo, nafika hapa, wazo lako zuri. Ila kuna aina ya watu ambao wewe wataka washirikishe sio wazuri. Huyu jamaa achana naye tu, sio mtu mzuri.
Sasa Ndonga, wewe si mpangaji mwenzetu? Kwa nini asiwepo kwenye vikao hivi?
Mama yangu. Yaani kati ya watu waliorogwa wakarogekwa, yaani wewe umerogekwa. Yaani umerogekwa kabisa, yani hauna lolote, yani hauna wazo lolote. Wewe mwenyewe jamaa unamwona mtu kabisa, au sio? Unamwona mtu safi kabisa. Au midevu ile inakuchanganya wewe? Au rangi yake ile? Acha mambo yako wewe. Alafu angalia eti yeye mwenzetu serious. Kwa hiyo mimi hapa siko serious, au sio?
Ndonga,
Akuja kwanza, siko serious, si ndio?
jamani, uko serious? Ndio maana nimekuita hapa tuyajadili. Sasa mbona unawaka hivyo?
Mada.
Kwani unamchukia huyu?
Sikiliza. Wazo lako lina maana hizo. Na wazo zuri, lakini pia kuna dharau ndani yake. Sitaki dharau. Sasa sikiliza, wazo lako zuri, baki humo humo kwenye wazo lako. Lakini huyu jamaa achana naye, huyu jamaa atavuruga tu mipango.
Kwa hiyo akija baba mwenye nyumba yeye hahusiki.
Asiwepo kabisa mvurugaji huyu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo cha msingi sikiliza. Wewe mpigie simu baba mwenye nyumba. Ongea naye.
Mimi nitampigia simu kama itavyokuwa, lakini ikibidi ikabidi tu awepo, sababu yeye mpangaji. Sikukatalii, lakini na yeye ni mpangaji anahusika.
Nimekwambia asiwepo, achana naye. Mbona kwa mbishi wewe?
Haya sawa, acha nikukubalie wewe, ila mimi litalowezekana na lengo langu wote tuwepo.
Sawa. Ah, sawa, wazo lako lingine.
Sina wazo lingine, ni hayo tu.
Nimekuja vijana wangu kuitika wito nilioitwa, nimepigiwa simu, bwana uje mzee, tunakuhitaji. Kwa hiyo kuja kuitika wito na kusikiliza lile mliloniita.
Ni kweli baba, tumekuita hapa kutokana na matatizo ya humu ndani, na nia na madhumuni tuvunje mkataba baba, kutokana na haya matatizo humu ndani, turudishie pesa, wengine tuondoke.
Sababu ya kuvunja mkataba ni nini?
Kuna matatizo baba.
Tatizo la hapa mzee bwana, hapa hii nyumba nzito. Hii nyumba ina uchawi. Nyumba ina vikorokoro, nyumba ina vikorombwizo. Usiku hatulali mzee. Tukiwa hapo utasikia watu sebleni ukumbini hapo, watu wananong'ona. Sauti hazieleweki, lugha tofauti tofauti.
Angalia mimi mzee hapo nilivyokonda. Cheki, nanengeneka tu, nanengeneka, nimekonda mzee. Nilikuja mnene tu. Hapa nina miezi michache nimeshakuwa hivi. Vuta picha nikimaliza mwaka. Kwa hiyo cha msingi mzee, nyumba bwana nzito, tumeshindwa.
Sasa ukisema nyumba mzito au haina mazindiko maana yake unazungumza nini? Ukisema mzito maana yake ina kinga, imeshindikana mtu kufanya uchawi. Ukisema haina mazindiko sema sisi tunakuja tunafunywa kucha. Sasa ushasema mzito maana yake wewe ndio utakuwa mbaya wa hii nyumba. Kwa hiyo mimi sivunji mkataba, tusiende kwenye malumbano. Anayetaka kuvunja mkataba yeye mwenyewe aende zake ruksa hata leo. Tena sasa hivi nipate uhakika kwamba kuna vyumba vingapi vimebaki, najua havina mtu nipangishe. Lakini kwa kurudisha mimi hela, sina hela hiyo.
Ni kweli baba, lakini mimi ninavumilia kwa wakati huu, ila kama matatizo yatazidi, ninahama, nitaacha hiyo pesa yangu.
Mzee wangu, mimi kwa upande wangu hakuna tatizo lolote, wala nyumba haina matatizo. Sijui wao tu.
We jamaa we, acha uongo bwana. Huo ni unafiki. Nina wasiwasi na wewe mzee. Wewe brother utakuwa unakula rushwa. Eti unamwelewa wewe kweli?
Nimwelewe wapi?
Hatulali hapo usiku, tunakesha wote. Leo unasema nyumba haina matatizo. Acha unafiki bwana.
Huyu jamaa anaongea sana. Mimi naona hichi kikao hakinihusu kwa sababu kwa upande wangu mimi nimesema hakuna tatizo. Sasa labda mimi nikuache uendelee nao wao wenye matatizo.
Na hapa sasa mimi naona hakuna cha kuendelea nao tena, kwa sababu hiki kikao kama mlikiandaa nyinyi.
Bwana nyumba.
Inaelekea kwamba vikao vyenu hamjakubaliana katika vile ambavyo mlivyokuwa mmekusudia, au kuna mipango nyinyi wawili mliokuwa mmepanga. Nimesema hivi, sina pesa ya kurudisha na sina muda wa kuvunja mkataba. Anayetaka kuhama hata sasa hivi aende zake.
Yaani iwe isiwe, kuna baadhi ya vitu lazima uvitilie mashaka kaka. Mashaka ni muhimu. Unajua unavyokuwa na mashaka ndo unatimiza dhamira ya binadamu. Hakuna binadamu asiokuwa na mashaka. Kama binadamu utii mashaka, basi wewe hauna sifa za kuwa binadamu. Ndiyo, kwa sababu kuna wakati mwingine utaiona rangi nyekundu, kuna wakati mwingine utaiona rangi ya blue. Sasa zote zinakaa sehemu moja. Je, hii itakuwa nyekundu kama nyekundu au itakuwa blue kama blue, au nyekundu kama blue na blue kama nyekundu? Mashaka yangu mimi kaka juu yako wewe ni namna ulivyomsapoti baba mwenye nyumba, eti kwa kukataa mabaya ya humu ndani. Umekataa uchawi wa humu ndani kweli, tena umeipaza sauti kwa kusema hii nyumba haina yani uchawi baridi tu, mimi siami kweli bro. Au wewe ni njama moja na baba mwenye nyumba, si ndio? Wewe basi ni sehemu moja, njama moja na baba mwenye nyumba. Nyie mna jambo lenu nyinyi.
Unajua nini? Wewe unaongea sana. Alafu usichojua watu tulishakuwa washenzi. Na tushafanya ushenzi sana. Sasa hivi tumestaarabika tu. Na tumestaafu juu ya ushenzi. Sasa wewe endelea na huo mdomo wako. Nitakuja nikufanyie ushenzi. Utajuta kwenye maisha yako. Hivi unaweza kumuona mchawi kama wewe sio mchawi?
Hapana, hiyo ni ngumu sana. Hawezi.
Sasa wewe ulionaje uchawi wakati wewe sio mchawi?
Tumeona wote mndani.
Mimi sijaona uchawi kwa sababu mimi sio mchawi. Wewe endelea na huo mdomo wako. Utakuponza.
Hivi jamani kweli huyu jamani mtu kweli huyu? Yaani fikia hatua tujiulize wote, huyu kweli mtu? Kwa sababu ana hata alama moja inayomwakilisha kwa yeye aonekane kuwa binadamu. Huyu sio mtu huyu. Sisi humu ndani tumepanga na majini, tumepanga na mashaitani. Huyu jamani devoshpa. Mimi nakwambia kweli jamani devoshpa. Afu ifikia hatua tujiulize kwanza. Kwenye kile kiberiti ananusa nini? Ananusa nini kwenye kiberiti kile? Kila wakati ana kiberiti huku kaka ananusa nini? Ananusa manyusi ya ng'ombe, ananusa manyoya ya kuku, ananusa ya mbuzi. Na wewe brother, hiyo michezo yako ambayo unaileta Hiyo mchezo na sisi pia tupo umo umo tumestafu kama ulivyosema wewe. Tumestafu. Sasa nasemaje? Hiyo tabia ya kuunda mkono mundani inakufa. Ala, hivyo mtu kabisa wewe. Mtu gani ambaye wewe huoni chochote unakanusha vitu? Wewe sio mtu. Sasa ngoja sasa, na mimi nakuja na staili yangu bro. Kama wewe unanusa kiberiti, mimi natafuta nini? Baba, nanusa jagi. Sasa ni mwendo kunusa tu ndani. Wewe unanusa na mimi nanusa. Unanusa kiberiti, mimi nanusa jagi. Ananusa nini? Kinachomfanya anuse nini? Kwa sababu ugoro mimi najua unapokaa. Ugoro hata babu yangu nimemwona bibi yangu anaingiza hapa kwenye kifuko kinailoni, si ndio? Ndio ugoro unapokaa ugoro. Nachukua hivi anaweka huu nyingine nyingine ananusa. Sasa kwenye kiberiti basi atoe hivi nimuone labda sio zile kubeli nini? Hakuna. Sitakunusa hivi. Afa kinusa lazima ile macho yako yabadilike rangi hivi. Afu nakwambia una uhakika. Ah, huyu jamaa jini, haki ya Mungu naambia ni kweli. Huyu jini. Sasa na makao wake mguu, yani mguu wa shingo, mguu wa roho, kama niko peponi. Seta ujinga. Anasupport ujinga.
Nilikwambia mimi. Lakini wewe mara kwa mara umekuwa ni mtu wa kunibishia bishia sana. Mimi nikiongea kitu ujue ni kweli. Sibahatishagi mimi kwenye maisha. Ah, wewe mwenyewe ona kilichotokea jana. Umeona jamaa? Mimi nimekwambia kabisa huyu jamaa wa mundani, huyu Mfumwa na baba mwenye nyumba wetu lao moja. Wewe usimsikie kabisa yule jamaa kabisa. Eti oh, mimi humu sisikii kitu chochote yani.
Kawaida tu fresh na siami. Umekubali sasa?
Hapana, siwezi nikaamini sana kama ni kweli au sio kweli. Sawa. Unajua haya matatizo sana yananikuta mimi, ye ni mara moja moja sana. Kwa hiyo huwezi jua, labda ni ya kwangu tu. Usipende kumshirikisha mtu kwa vitu ambavyo visivyo, yeye kwake haviamini, utamlazimishaje?
Hebu samani. Samani sana. Wewe ni kabila gani? Ah, kwa sababu wakati mwingine labda hii huruka umebeba kwenye kabila lako. Kabila gani? Kwa sababu ndani tunaishi tu tunafahamiana tu majina Ndonga, sijui nani Jasmine, Mfumwa, sijui nani, lakini yaani masuala ya kabila hakuna ndani.
Ndonga, sasa hivyo visa haya kabila na haya mambo tunayozungumzia yanatokea wapi?
Binafsi mimi ni Mnyanyembe. Mimi Mnyanyembe.
Kwa hiyo nataka kuniambia haya matatizo labda yanatokea kwenye mila za kwetu.
Ubishi.
Mimi makua pia.
Ah! Ndo maana kumbe unakuwa mbishi sana. Unakuwa mbishi sana. Sasa wewe mwenyewe fikiria Jasmine, ulikuja hapa ulikuwa unang'aa sana. Unang'aa kabisa na hapa ndo mwaka hujamaliza. Sasa unaanza kufifia, unaanza kufifia na kwa sasa hivi sasa umeanza kuwa tata sacred. Rangi zinakuwa mbili hizo. Hapa kidogo nyeusi, hapa kidogo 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 nyeupe nyeupe. Sasa unapokwenda utakuwa fika hapo ya mbwa.
Mimi sitaki kuamini hilo. Acha nimwachie Mwenyezi Mungu tu. Yataisha.
Sio kumwachia Mungu. Mimi nakwambia amka Jasmine, amka. Mfumwa na baba mwenye nyumba yetu lao moja. Hao wana mpango kumtoa mtu kafara. Na mimi binafsi yangu, mimi si Mnyanyembe. Hawatoweza. Wanyanyembe sisi tuko vizuri.
Yaani Ndonga una shida sana. Una shida.
Ah, sawa. Tuendelee kuangalia mimi na wewe.
Unasemaje?
Na nyinyi mnasemaje?
Ndonga, I say, nimechoka na vibweka vya humu ndani. Kiukweli vinanichosha. Yaani ninavyoviona humu mbali. Yaani vituko kila aina. Yaani inafikia hatua hata sijalala. Mtu anapita dirishani kwangu anaita Jasmine. Anarudi Jasmine. Nina nini mimi humu ndani?
Unajua Jasmine, kuna wakati mwingine mimi huwaga najifikiriaga sana ni kuhusu wewe. Kiukweli hata mimi nilisikia. Mimi nilisikia. Kaita Jasmine.
Kwa hivyo.
Jasmine. Tena kaita sana huko. Jasmine. Lakini hatua zake uzisikii, uongo? Mimi nilisikia. Ila nikasema ngoja kwanza nikae kimya. Sasa akili yangu kubwa, mimi nikajua labda utajiongeza kutoka kule kuja huku. Lakini hata hivyo hujafanya vibaya. Hujafanya vibaya. Jasmine, mimi nakaa nafikiria kuna msaada mkubwa sana nataka nikupatie. Lakini sasa nikikutazama wewe, sura yako, macho yako na moyo wako, nagundua kuwa yatanikuta mambo. Yatanikuta nini? Mambo. Inaonekana wewe una madhira mazito sana. Sema tu bado ubongo wako haujatengemaa. Ila kwa kuwa umeniambia, si umeniambia mimi? Basi wewe niachie mimi. Mimi nitajua nifanye nini. Mimi nitamaliza yote. Mimi najua nitasema nao. Yatakwisha tu haya. Nitapambana nao.
Haya, acha nikuachie make. Ndonga wewe ndo mshauri wangu mkubwa humu ndani. Sababu wewe ndo umekuwa mpangaji mwenzangu wa karibu. Ikinitokea nakuja nakwambia. Kwa hiyo acha nikuachie, labda unaweza ukanisaidia.
Basi wala hujakosea chaguo lako la ushauri, uko sahihi. Sawa? Lakini nakuthibitishia kuwa yatakwisha. Sawa?
Sawa.
Haya.
Nashukuru.
Wewe bwana, wewe bwana. Vipi ndugu yangu? Kwa hiyo nifungulia mimi zipu, si ndio? Sinaongea na wewe, nifungulia mimi zipu. Wewe vipi mwenyewe pia konki, mimi michezo inaweza mwenyewe konki vibaya mno. Mimi mwenyewe vampire. Wanitaga barakuda. Mwamba mkulu. Mwenyewe zombie. Wewe nifungulia mimi zipu wewe. Na mimi nitafungua. Nakuwa mjinga mjinga. Usichukulie hivyo bwege wewe. Sasa na mimi nafungua, tunashindana kufungua zipu. Mimi mwenyewe pia mwanaume. Wewe vipi wewe? Jiangalie wewe. Babu ni. Ala. Yaani pale wewe mwenyewe angalia pale. Yaani ni kama Mungu vile akanambia, ya mjageuka, ya mjageuka. Ndo nageuka hivi kama malaika ya Mwenyezi Mungu.
Ndio namkuta zipu ndo tayari kashafungua. Kweli jamaa ananifungulia mimi zipu kweli. Hata kama mimi nimefanya kosa nachungulia kwenye mlango wake bila idhini yake. Jamani, ndio anifungulie mimi zipu kweli? Anifungulia mimi zipu kweli. Sasa najaribu kufikiria kwenye kichwa changu. Vipi nisingemuona naye ndo zipu alishafungua? Alikuwa anifanya vibaya yule. Alikuwa anigeuza mimi kama Jasmine. Kweli anigeuze mimi kama Jasmine yule bwana kweli. Wakati mwenyewe pia ni jabali. Mwenyewe pia shababi. Najaribu kumshawishi Jasmine ili na mimi nifanye yangu. Sasa yule bwana wa Jasmine ni wa kwake na mimi pia mwanaume mwenzake pia ataka niwe wa kwake kweli. Ah! Jamani, ifikie hatua serikali sasa hivi watu wanaopangisha nyumba wote, wenye nyumba wote, ifikie hatua sasa hivi waanze kuangalia wapangaji wao. Lakini msipangishe tu watu ovyo ovyo. Usione mambo kama haya. Waturudishia masuala yale ya kisiwani kule Sodomeleni na Migomoleni. Yaani mfumo wa huyu plaza kweli na midevu devu yake kweli, mimi anifanye kuwa ndaza, mimi anifanye kama radha mke wake kweli mimi. Ah! Huyu bwana huyu midevu huyu. Asa mwache, tulia. Ngoja nifanye jambo langu mimi na Jasmine. Nikishamalizana na Jasmine nakuja kumalizana na yeye. Ndio. Ndio sawa, kwa sababu gani? Na hii tabia kunusanusa vitu. Ananusaje vitu bure? Unajua mimi kila siku akia Mungu na kwenye kile kibiti kile anafungua kidogo, ananusa nini? Mungu. Namkazia huyu bwana, namkazia hivi. Lakini kuna wakati mimi binadamu naishiwa kabisa mikazo hivi yule bwana. Na mimi nikilegea sema nila huyu. Ah, huyu bwana huyu sio mtu mzuri huyu. Kwanza sasa hivi mikazo tu. Namkazia namna hii, ni kikomando komando. Asilete ushubwada wake hapo.
Basi ndio hivyo.
Basi. Nikwambie kitu. Wewe hujajua tu. Sawa? Yaani iko wewe unasema umekiota lakini iko haujakiota. Iko ni kweli. Wewe wamekuchukua kinyantonga.
Ha?
Hiyo inaitwa kinyantonga mama. Ikiwa wewe ulimfunua shuka. Si ndio? Sasa kinachofuata wewe kufunikwa.
Bwana, mbona unanitisha?
Kinyantonga hiyo. Ah, hiyo kizubaa tu. Imo. Isipokuwa tu cha muhimu na cha msingi, Jasmine. Umeona mimi? Niangalie vizuri mimi umeona? Mimi mwili wangu gazeti. Huu mwili mama gazeti huu. Huu Una zindiko, una mazindiko kote. Mimi nina mazindiko mwili mzima kuna unavyoniona. Na mazindiko na machalechale mwili mzima mama. Kwa mimi hapa mimi ni kigogo. Mimi sio mtoto mdogo. Kama ninavyokuambia siku zote, mimi nakaa humu ndani, naendelea kuishi humu ndani kwa ajili yako wewe. Mimi ndo mkombozi wa wewe. Na zile mimi nimesikia zile kelele zako. Nimezisikia. Ya tumeona ukaa kimya. Nilikopo nataka majibu. Hatimaye nimeyapata. Sawa? Cha msingi mama ni kuendelea kunisikiliza. Ukiwa mbishi Jasmine, kinachofuata ni kaburini. Unafikiwa. Na ulivyokuwa Mkristo utasikia tu haleluya tutaonana. Haleluya tutaonana. Ndio kweli pala panda ndo naondoka tena. Cha msingi ni kukaa na kunisikiliza mimi. Nikikwambia kitu huo unafuatisha. Usiwe nipinga pinga mama, eh? Sawa eh? Usinibishie kabisa. Kwa hiyo wewe nisikize mimi nitakachokwambia, na vile vile kuanzia leo ukiona chumbani kwako uelewelewi, njoo chumbani kwangu. Sawa mama eh?
Sawa.
Sawa sawa? Iko hivyo. Na hii habari sasa usimwambie yule, sijui bwanako, sijui nani huyu jamaa huyu mfumo midevu midevu. Mama ukimwambia tu umekuua. Utakuwa umevunja miko ya mazindiko, tabaka. Sawa? Utakuwa umevunja, usimwambie siri yako. Sawa? Si umenielewa sijui? Haya. Wacha mimi nikafanye shughuli zangu nyingine, sawa?
Haya sawa Ndonga, nitakufuatiliza. Haya, karibu.
Asante.
Sijui ulale hapo.
Sio kwa leo. Wewe kuwa na amani, sawa?
Haya. Ndugu yangu, yasemwayo yapo na nimeamini. Ili sekeseke ninalolipata humu ndani sio dogo. Nadhani unalijua, kila siku nakwambia shoga yangu. Ila kuna unajua mtu kwa watu watatu eh? Kuna yule mwongeaji na yule ambao haongeongei. Hasa huyu mwongeaji huyu, jana akaja chumbani kwangu. Nilimuita mwenyewe, lakini alivyoingia kanipa maneno hayo kama yameniingia hivi. Kaniambia yeye ana kinga katika mwili wake. Na mimi kama unavyonijua shoga yangu, mimi muoga, nimemwamini. Ananiambia atakuwa mlinzi wangu, atanilinda. Na nimemwamini. Wewe unalionaje?
Yaani udugu, hata simwamini. Ana kinga gani pale mwilini? Ukikiangalia tu kenye pale kipo kipo tu kama kibendera. Hata kusaidia nini wewe? Kwa nini toka mara kwanza singekusaidia? Sasa hivi sasa ndo anakuona misukosuko nini nini unatoka. Yeye ndo anaanza kuijua sasa. Shoga yangu, hao atakuwa anakutaka.
Anataka kimwili?
Sasa hawezi kuwa kukwambia hivyo. Ila lakini chunguza kwanza.
Da. Unanijua mimi nilivyomuoga.
Nafahamu.
Natamani hata uje kulala kwangu kwa uoga wangu kama unavyonijua shoga yangu.
Natamani udugu hata mimi nije kulala na wewe. Lakini yule baba yangu, mimi kama mama yake nikitoka tu. Ndugu yangu mtaanzaje?
Ah, inabidi nijikaze tena.
Kweli mama kaza.
Shaanza maisha niko nayo. Tafanyaje sasa?
Una jinsi udugu.
Karibu.
Asante. Ndugu nimemkuta.
Ndonga hayupo.
Ametoka muda mrefu sana.
Katoka hivi.
Sawa, sasa akirudi naomba umpe taarifa hii kwamba Asgadi kasema kazi uliompa amewashwa sana. Kwa hiyo anataka pesa yake. Mimi nitakuja kesho kwa ajili ya kuchukua pesa yako.
Koleta.
Kifupi mimi najua, hata mwenyewe pia nadhani unajua vizuri kuwa mara nyingi tukikutana mimi na wewe ni watu tu wa kubishana bishana, kutupiana maneno tu, unajua. Sasa leo sitaki tukwazane mimi na wewe Koleta, kwa sababu leo nimekuja kwa amani, nina ujumbe muhimu sana nataka nikupatie, lakini ujumbe huu nakupatia wewe, alafu wewe ukampelekee yule niliyemkusudia mimi. Sawa Koleta? Na ujumbe huu kikweli kabisa Koleta, yaani nitamani kipindi nakupa ujumbe niwe na kitambaa cheupe, ingewezekana nijifunike kwenye macho yangu hapa ili kuashiria amani zaidi kutawala baina yangu mimi na wewe. Ujumbe ni kama wa kujitia aibu mimi, lakini sina jinsi. Koleta, nataka wewe uwe njiwa sasa, upeleke salamu kwa yule nilimkusudia, kama vile wimbo ulivyoimbwa. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, umwambie sijui nina nini, ndonga nampenda sana. Umeniona eh? Tena ukifika kule nenda kampambe, kajazie, yaani kajazie uzito ili mambo yawe sawa kabisa. Na huu ujumbe natakiwa umfikishie shoga yako Jasmine.
Hivyo kwa hiyo kabisa unanituma nenda nikamwambia Jasmine. Unampenda kimapenzi. Hujasikia?
Yaani kwamba
Nikamwambia Jasmine wewe unampenda kimapenzi.
we kimapenzi Koleta, sio kimapenzi. Usinukuu vibaya Koleta. Yaani nilivyokuambia nenda kamwambie nampenda. Nampenda tu kama dada yangu, wazungu wanasemaga as a brother. Brother as a sister. As a sister. Kwa hiyo nampenda tu kama mpangaji mwenzangu, kama dada yangu, kama hivi mimi na wewe. Sawa? Koleta, tunaheshimiana. Nampenda tu kama dada yangu Jasmine. Sasa nenda kabadilisha habari. Sawa?
Kama na mimi bendera fuata upepo.
Sio bendera. Ila tu nimekwambia tu, kwa hiyo ndio hivyo. Sawa? Unacheka nini sasa?
Nimefurahi.
Kilichokufurahisha?
Hicho hicho.
Mzee wangu. Ndio. Mimi naomba niitumie siku ya leo kwa kuomba radhi kwako pamoja na hawa ndugu zangu kwa yote ambayo mimi niliyafanya humu ndani. Naomba uniwie radhi sana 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 mzee wangu. Lakini pia niliyafanya yale yote nilikuwa na sababu zangu. Sababu hiyo hiyo niliokuwa na mimi ndio imepelekea hata kijana kumfanya kuwa msukule. Narudia tena, niweni radhi ndugu zangu. Naombeni munisamehe sana. Alikadhalika pia na mdogo wangu naomba unisamehe. Mzee, awali ya yote dhamira yangu ilikuwa ni nzuri kwangu, lakini sikuwa na ubaya kwako, sikuwa na ubaya kwa mdogo wangu, sikuwa na ubaya na kwa blaza, hata kwa dada. Ila nilikuwa na dhamira tu kwa huyu dada. Dhamira yangu ilikuwa ni kumtaka kimahusiano, yani hawe mtu wangu. Sasa mimi ile kuongea, kumkabili, kufikisha ujumbe wangu, kuelezea dhamira yangu kwake yeye, mimi siwezi, nashindwa. Na nilihisi kabisa kwamba huyu dada ana mahusiano na huyu kaka. Kwa hiyo nikaangalia hapa nifanye nini, ndo nikasema ngoja, nikaanza kuyatengeneza mawenge humu ndani. Niliamini mawenge nayotengeneza ndio yataniweka karibu mimi na udada. Kweli nikajivika ujemedali kwa kujifanya mimi shujaa na mazindiko mwili mzima. Kweli kuna wakati dada huyu alikaribia kabisa kunielewa, alinikabidhi nafsi yake na imani yake zote zikawa kwangu, nikawa mimi kama mkombozi wake. Ndio baadaye yametokea haya yote. Nisamehe sana mzee wangu, lakini pia unisamehe ndugu zangu. Vile vile mzee wangu, kwa yote nililofanya mimi nimefanya, lakini nilikopo ni kama maigizo tu, ili mradi nimchukue huyu binti. Lakini huyu kaka huyu jamaa huyu hapa huyu, Huyu bwana ugaidi, huyu kweli, huyu anapiga watu mchana mchana. Lakini yote kwa yote, wewe mdogo wangu mimi bwana, wewe cha kukupa mimi sina, atakulipa Mungu.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwa makini. Kazi yako nilifanya vile ulivyokuwa unataka wewe. Hela yangu hutaki kutoa. Utatoa kwa jasho. Naomba hela yangu.
Atakulipa Mungu.
Naomba pesa yangu.
Anipige mbele yenu brother.
Nataka hela yangu sasa.
Mzee Kurumbe.
Sasa
Naongea nataka pesa.
Mmemwona leo?
umenisikia?
Anazingua huyu.
Mmemwona?
Hebu malizana naye hilo tatizo basi. Maliza hilo tatizo la mkataba.
Nisaidieni jamani brother, mpe.
Nipe pesa.
Jamani, sisi tumpe.
Tutamsaidia nini wakati mkataba umeingia naye wewe? Sisi tusaidie nini?
Oya.
Manufaa uliyoyaona sisi tusaidie nini?
Sikiliza mzee, oya, naomba hela yangu.
Nimekwambia nini? Basi. Mimi ninayo.
Basi, niache kwanza.
Mpe basi hela yake.
Niache hela.
Tumalize utata.
Sio kama nilivyo sina, ninayo.
Mpe hela yake.
Mpe hela yake.
Sawa.
Mpe hela yake.
Tumalize utata.
Nitaka tu nione nyinyi mtapokea vipi.
Leta hapa nimpe mimi bana.
Sawa, hii hapo.
Shika hela. Bwana mdogo.
Sawa.
Umeelewa bwana?
Nimeelewa vizuri sana.
Haya yote umeyaleta wewe.
Wewe nisikilize.
Sawa.
Siku nyingine utakapokuwa unatoa kazi, wewe unahakikisha hela unayo. Alafu kazi za kijinga jinga kama hizi sio nzuri, utakuja kufa wewe.
Sawa, lakini naye nimekufundisha kucheza movie za kizombi.
Mjinga wewe. Achana na mimi mjinga.
Sawa mdogo wangu. Lakini nimekupa ujuzi, Alikuwa hajui msukule iko vipi. Alikuwa hajui sauti ya ngurumo iko vipi.
Mwangalie.
Wewe
Oya, acha kelele.
Utaanza kucheza movie za kizombi.
Bwana,
Acha kelele.
haya mambo gani umeyafanya katika hii nyumba bwana?
Imempa faida.
Natoka awali nilielewa kwamba wewe ndio unayovuruga hii nyumba. Nilishazungumza kwamba nyumba yangu iko salama na iko na amani. Hii michezo ambayo ya tamaa uliyokuwa nayo wewe umefanya nyumba ivurugike, unahama hapa ndani. Sikuhitaji.
sasa sikiliza baba mwenye nyumba. Naomba usimame kama baba mwenye nyumba. Huyu ahame, hawezi kukaa na sisi. Ni bora hata tubaki na huyo gaidi anaosema yeye gaidi, yeye aondoke, sio kwa mateso haya tuliyoyapata huko kwa upumbavu wake.
Naona umejifanya mwenye nyumba mama.
Hilo nazungumza liko wazi kabisa, huyu anahama.
Mbona huyu gaidi mbona mnamuacha jamani?
Yeye ndo ameshindwa kukaa na mkataba.
Mimi hapa mimi nimefanya nini mimi?
Oya, ugaidi gani? Sasa nikwambie, wewe tulia. Wewe umeshayakanyaga, sio kila mtu kayakanyaga. Mzee kweli, hawa mimi niliwaigizia siku moja. Umeona bwana? Niliwaigizia na huyu mimi yule nilokuwa nampiga ndani pia nilimpanga kama wewe ulivyompanga. Lakini mimi nilifanya hayo kwa sababu nilijua michezo yako, kwa wewe una tabia ya kuja kututisha usiku. Mimi nikawa nakuvungia tu naenda na wewe hivyo hivyo. Ila nilisha kusoma muda tu. Wewe unakuja anagonga gonga milango. Kuna siku moja mimi nikamtegea kamera huyu, nilimnyaka. Na nia yangu tu nilikuwa nataka nijue mwisho wako ni upi.
Umeona huyu?
Na ni bora tubaki na gaidi, wewe uondoke.
Sikuhitaji hata serusi, hata dakika. Ukisema uhame hapa ndani nitakuonyesha sasa cha kukuonyesha.
Mimi mzee bwana ukanisamee mimi sisiondoke.
Wewe unahama hapa ndani.
Mkataba wangu mimi bado.
Sasa kama mwenyekiti utaenda wewe wakati huo Popo Bawa kashakupitia hapa ndani.
Kwa mkondoo.
Wewe usitaki kuhama nyumba hii?
Baba.
Popo Bawa yupo, atakuja utakuwa naye.
Basi mzee naama.
Nasema nyumba yangu niachie.
Naama baba, naama, naondoka.
Hama bwana. Hama kwa salama na amani.
Baba, wewe mzee unamaanisha, anamaanisha huyu. Anamaanisha huyu mzee. Baba mimi naama. Tena ikiwezekanika naama bila ya kuchukua vitu ndani. Au unasemaje mzee wangu?
Kabebe vitu vyako uondoke.
Ehe bwana.
Usibebe vitu vyako kwa sababu gani? Beba vitu vyako uondoke.
Nataka nyumba yangu yote.
Bora tubaki na huyo gaidi.
Umejifanya mwenye nyumba sasa eh? Wewe ndio mwenye nyumba humu ndani.
Sina wenye nyumba.
Nasema tumemaliza.